Habari za wakati huu. Mamlaka ya hali ya hewa Tanzania inakuletea utabiri wa hali ya hewa saa 24 zijazo kuanzia saa 3 kamili ya usiku wa leo. Mifumo bado inaonyesha viashiria vya upepo mkali katika maeneo yote ya pwani ya bahari ya Hindi pamoja na maeneo ya ziwa Nyasa. Na hivyo mamlaka ya hali ya hewa imetoa angalizo la vipindi vya upepo mkali unaofikia kilomita 40 kwa saa na mawimbi makubwa katika maeneo ya ukanda wa pwani ya bahari ya Hindi pamoja na maeneo ya ziwa Nyasa. Na kwa hiyo hatua stahiki za kiusalama zinaombwa zichukuliwe. Na kwa upande wa viwango vya chini vya joto, kiwango cha chini zaidi kinatarajiwa kuwa nyuzi joto 8 katika mji wa Njombe. Hata hivyo, maeneo yote ya nyanda za juu kusini magharibi yanatarajiwa kuwa na ubaridi zaidi ukilinganisha na maeneo mengine ya nchi yetu. Na kwa upande wa mvua, maeneo yote ya nchi kwa usiku wa leo yanatarajiwa kuwa ni makavu na yenye hali ya mawingu kiasi. Lakini kwa siku ya kesho, visiwa vya Unguja na Pemba vinatarajiwa kuwa na mvua katika maeneo machache. Lakini mkoa wa Kagera unatarajiwa kuwa na mvua na ngurumo za radi katika maeneo machache. Mikoa ya Arusha na Kilimanjaro inatarajiwa kuwa na mvua nyepesi katika maeneo machache na vipindi vya jua. Hali kama hii, mpenzi mtazamaji, pia inatarajiwa katika maeneo ya mikoa ya Tanga, Dar es Salaam, Pwani pamoja na visiwa vya Mafia. Na maeneo mengine ya nchi yaliyosalia yanatarajiwa kuwa ni makavu na yenye hali ya mawingu kiasi. Sasa tuangalie utabiri wa hali ya hewa siku nne zijazo katika baadhi ya maeneo hapa nchini kwetu. Kutoka Mamlaka ya Hali ya Hewa Tanzania TMA, jina langu ni Daniel Masunga. Asante na uwe